Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, nami na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Tuna uhakika sana na mwaka 2022 ya kwamba kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, na ni kweli upepo unapotupeleka ni huko, lakini pia hatari ni kubwa. Nami leo nilipotoka kwenda mahali kuhubiri, nilipewa tu kitu cha dakika 10, akasema hapana, zungumza lakini fanya dakika 10. Basi sema tu kwamba dakika 10 hizo ambazo nimezipewa nazitumia tu vizuri barabara, ili watu japo wajue kidogo. Namshukuru Mungu sana, nilipokuwa nazidi kuongea mahali pale, mtu fulani tu akapita akaniambia shut up. Nikasema basi kama tu hadi watu wameanza kusema shut up hivi, basi mimi naona tu nayo pia imekaa kiroho hiyo. Hiyo imekaa kiroho shut up, na nikajua kwamba huyu mtu aweze akasema shut up kama hakuna kitu ambacho kilichomgusa. Kwa hiyo wakati mwingine mimi matusi yananisaidia sana kuendelea. Ndio maana hata nyie ambao mnarusha matusi, ili mradi tu nikijiangalia kwamba bado nina haki, bado kuna kitu ambacho nakifanya ambacho kina akili, mimi bado ninajiona nina heri sana kuendelea kufanya ambacho nilichotakiwa kufanya. Nakujia leo na title isemayo Ufalme wa Mungu haushindwi. Na ninapotaka kujadili hapa, nataka nijadili na wacha Mungu ambao mmekwama katika mengi, lakini pia nataka niongee na watu ambao wamefungwa na shetani kwenye dhambi fulani, na huku wanaamini ya kwamba hawatokuja waivuke kiurahisi. Mimi naomba nikwambie kwamba pengine umeshika dini, pengine umeshika na kumwamini askofu ama mchungaji wako, lakini kwa yale maombi Yesu aliyosema, ngoja nisome hapa kwenye Mathayo 6:9, anasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Najua kuna watu ambao tunaaminishwa ya kwamba ufalme wa Mungu tunakwenda kuukuta mbinguni. Yaani sisi tutakwenda kurithi ufalme wa Mungu kwamba hadi ni mbinguni. Ndugu, ufalme wa Mungu unaanzia hapa duniani. Ukikosa kuishi ufalme wa Mungu hapa duniani, wa Mungu huko mbinguni ambapo unakwenda hauoni. Ufalme wa Mungu ni nini sasa? Wale jamaa walipoomba ufalme wa Mungu uje, Yesu alipowaambia ufalme wa Mungu uje, kwani uliona ilishuka kingdom yote ya Mungu ikaja, wakaanza kuishi katika paradiso? Maana nye watu wa Mungu mnaamini kwamba ufalme wa Mungu ndio ile paradiso ambapo watu wataishi kula bila kuumwa sijui. Ndugu, ufalme wa mbinguni uje duniani ni mfumo wa maana falme ni mfumo wa uendeshaji wa mambo fulani katika hali ya wema. Kwa hiyo wale Yesu alipowaambia wanafunzi kwamba ufalme huje, yani ni ule uwezo wa kuendesha mambo ambao uwezi ukatenguliwa na kitu chochote. Ule ulipokuja ndani yao, walijikuta wanaanza kuishi maisha wapo duniani kama mbinguni. Yesu asifiwe sana. Sasa basi, nataka niseme ufalme wa Mungu hujawahi kushindwa. Mimi zamani kweli tulishika tu dini, anaenda mjomba wangu huko, anaenda mama yangu huko, baba yangu sijui anasali dini fulani, kanisa fulani ndio ya kwetu, sijui tumefika mahali tumeingia. Lakini kile kitu cha ufalme wa Mungu kuwa ndani yetu au kuwa ndani yetu, ndio maana tuliteswa katika mengi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Shetani kitu anachofight nacho, anataka atutie upofu ili tusijue kwamba hapa duniani tulitakiwa tuishi maisha gani. Unajua, moja kati ya watu ambao wanaamini kwamba duniani tunatakiwa tuishi kwa shida sana ili tukapate raha mbinguni ni walokole. Lakini nataka nikwambie, tulitakiwa, shida pekee ambayo hapo tunatakiwa kuwa nayo ni shida ya kufikisha injili ya Mungu kwa watu. Hiyo ndio ina changamoto. Lakini haya mengine, kulala na njaa, kuwa na minguo ambayo haieleweki, kuwa na minywele ambayo haichanwi, sijui kwamba huo ndio ucha Mungu, sijui kulala bila kuoga ndio Roho Mtakatifu amekataza. No, huo ni utumwa wa imani ambazo mmeaminishwa kwamba uko ndiko kuwa kiroho. Yesu asifiwe sana. Sasa basi nataka nikwambie nini? Ufalme wa Mungu ni ule uwezo wa uendeshaji wa mambo kiurahisi hapa duniani. Sasa huo ndo ulitaka uje hapa duniani. Ndio maana wanafunzi ni watu ambao walihubiri injili kwa changamoto kweli kweli, lakini bado mambo yaliendelea kwenda kwa sababu ufalme tayari ulikuwa ndani yao. Sasa ufalme wa Mungu haushindwi. Unaposema ufalme wa Mungu haushindwi, mimi naiangalia shida yako, naiangalia tabu yako, naiangalia mateso yako.
Nayaona magonjwa yako, naiona dhambi yako. Mimi nasema hapana, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, ufalme wa Mungu haushindwi. Yaani ufalme ukiwa ndani yako kweli, hapana, hapana. Biblia inasema mtajua kweli, nayo kweli itawaweka uhuru. Kwa hiyo kama kweli unayojua haijakuweka huru kutoka katika dhambi, haijakuweka huru kutoka katika magonjwa, wewe hujashika kweli, umeshika dini ya mamako, umeshika dini ya babako, umeshika dini ya familia yenu. Lakini kweli ya Mungu ambayo umeshika kweli, kweli inakuondolea vyote. Takutajia mifano ya watu kadha wa kadha hapa ambao walijua kweli. Tuanze kwa Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Alipoijua kweli, alipopokea ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme usioshindwa, aliacha na akalipa madeni yote. Nataka nikwambie nini? Huyu Yesu ambaye tunasema kwamba tunampokea na anatuacha na maumivu ya hapa na pale, huyo sio Yesu. Huyo ni Yesu ambaye tuliletewa na wazungu, ambaye yeye ana nia tu ya kutufanya sisi kuwa wapole, kuona mambo yanaharibika tusitumiki, tutarajie tu kwamba tukae tunanyamaza. Lakini Yesu ambaye alitoka mbinguni ni namna, ni njia. Yeye anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Yaani yeye ni namna ya kuendesha mambo, yeye ni namna ya kuendesha mambo kwa haki. Sasa huu ulokole mwingine ambao una mateso mengi nyuma yake. Ninaomba mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, huo sio ulokole, huo sio ulokole, huo sio ulokole, na Mungu hajakusudia tuishi hivyo. Mungu anataka ufalme wake ukae ndani yetu. Ufalme wa Mungu ukikaa ndani ni ufalme ambao hujawahi kushindwa. Hebu muulizage Sauli. Sauli alipokuwa Paulo, huyu jamaa alikuja kujikuta nini? Alikuja kujikuta anakutana na ufalme usioweza kushindwa. Jamaa alibadilisha jina, mtu wa Mungu. Jamaa alibadilisha jina. Ninachotaka niseme hapa ni nini? Huwezi ukasema kwamba umeokoka, umeuona ufalme wa Mungu, umempokea Mungu, umempokea Yesu kwenye maisha yako na unabaki kwenye level hiyo hiyo. Hapo tunadanganyana tu. Yaani unaposema wewe ni wa Mungu, ufalme wa Mungu ni huo, maisha ya kimungu ni hayo, lakini ndo bado shida na tabu ziko pale. Hapana, Biblia inasema shida na tabu ni juu ya mtu yeyote yule anayetenda dhambi, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia, wala sio kwako, wala sio kwako, mtu wa Mungu. Nataka niseme nini? Ufalme wa Mungu ni ufalme usioshindwa. Wewe labda umeshika dini, mtu wa Mungu, umemshika, yani umemkariri askofu wako. Ufalme wa Mungu sio kiki hizi za wahubiri wa leo, unaponywa kwa jina la Yesu. No, ufalme wa Mungu sio huo. Ufalme wa Mungu ni ule uwezo wa kukufanya kuishi salama na amani. Ufalme wa Mungu ni utawala. Yaani unaposema utawala wa Mungu ni kitu ambacho kinatawala kila kitu na kinakufanya wewe uwe safe. Sasa kama ni kitu ambacho hakijakufanya uwe salama, ujue kuna shida fulani. Kuna shida, umeaminishwa vitu. Ngoja nikuoneshe vitu hapa, mtu wa Mungu. Mimi nikuoneshe vitu. Kwenye Ufunuo 10, kwenye Ufunuo 12:10 anasema kitu kimoja kwamba wakati walipopigana vita mbinguni, walipopigana vita, yule joka na Mikaeli wakapigana vita, alipotupwa malaika walisema sasa kuna amani juu mbinguni kwa ufalme wa Mungu na kwa Kristo wake. Ufalme wake, ufalme. Naona kusema hapa ni nini? Ufalme wa Mungu ni ufalme usioshindwa. Falme zingine zote zinaweza zikashindwa. Falme za mizimu ya babu yako zinaweza zikashindwa. Falme za wachawi zinaweza zikashindwa, lakini ufalme wa Mungu haushindwi na chochote. Najua falme za waganga wakati mwingine wanakuambia huu ugonjwa, mtu wa Mungu, huu ugonjwa hauwezekani huu. Lakini mimi nataka kusema nini? Ufalme wa Mungu ni ufalme usioshindwa. Letaga magonjwa yako kwa Yesu, leta tabu zako. Anasema mwizi haji ili aibe na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Hiyo ni Yohana 10:11, 10:10-11, kwamba alikuja ili tuwe na uzima tele. Lakini pia katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Nataka niseme nini? Ukimwamini Yesu Kristo, huo ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Hiyo ni imani, hiyo ni njia ambayo itetemeshwi na ugonjwa wowote. Na hata ugonjwa hupo, lakini ugonjwa utazunguka zunguka. Hata shetani anakutafuta kwa picha na sura fulani, lakini bado utabaki umestawi kweli kweli, haijalishi kuna hatari na changamoto gani inayokuja mbele yako. Nakuhubiri Mungu ambaye ametusaidia, mtu wa Mungu, Mungu ambaye amekusaidia. Najua of course shetani anatuinda sana, anatafuta labda atengeneze ajali, atengeneze vitu kadha kadha, lakini kwa sababu tunapokea ufalme usioshindwa, ufalme wa Mungu haushindwi, ndio maana hadi leo bado tuko salama. Ngoja nikusomee maandiko haya. Matendo ya Mitume Sura yake ya 28 mstari wa 3 hadi 6. Matendo ya Mitume sura yake ya 28 3 hadi 6. Anasema kitu kimoja hapa. Namsoma huyu Matendo ya Mitume 28 3 hadi 6, anasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzonga mzonga mkononi. Wenyeji walipoona yule nyoka akilewalewa mkono, wakawaambia, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokolewa katika habari haki haimwachi kuishi. Lakini yeye ngoja nirudie. Lakini yeye hakumtukusia mikono asipate madhara. Wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona ya kwamba hapatwi na dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Mtu wa Mungu, mimi nataka nikwambie nini? Ufalme wa Mungu ni ufalme ambao hauwezi kutetemeshwa, ni ufalme usioshindwa. Huyu hapa ni Paulo. Huyu hapa ni Paulo wakati anakusanya kuni tu mahali fulani, nyoka akatoka kwenye zile kuni zile. Achaneni na hizo tafsiri zingine, sijui nyoka ni nini. Nyoka alitoka kwenye zile kuni. Nyoka alipotoka kwenye zile kuni, Biblia inasema nyoka alimzonga Paulo kwenye mikono yake, lakini nyoka akalewa. Nishakwambia hivi, sijakwambia kwamba ukiokoka hautapatwa na dhara. Sijakwambia kwamba ukiokoka hautapatwa na magonjwa, lakini hayo magonjwa hayo hayatochukua muda kwenye mwili wako. Can you imagine akina Paulo, nyoka imewapanda kwenye mikono, lakini ni mijitu ambao ndo bado walibaki wanaangalia nyoka hivi. Nyoka ilipowadhonga wadhonga, watu wakadhani huyu jamaa ndo amekufa, lakini kumbe ndo jitu bado linaishi. Nataka niseme nini hapa? Nataka niseme ukimshika Mungu kweli, kuna maeneo ambayo atakulinda ili usije ukapatwa na dhara. Yesu ndo alisema ombeni msije mkaingia majaribuni. Yesu ni huyo muda huo akawa ameingia majaribuni, lakini kitendo cha yeye kuingia majaribuni hakupotelea kwenye lile jaribu. Ndio maana anasema hivi, ufalme wa Mungu ni ufalme usioweza kushindwa. Hata uingie katika hatari gani, bado hautashindwa. Hata uingie katika teso gani, bado hautashindwa. Lakini haya mengine ambayo tunayashikashika haya ya Kipentekoste, haya ya kilokole, haya uzembe uzembe mwingi, hatutaki maombi, hatutaki mifungo, haya yatatuumiza sana watu wa Mungu. Haya yatatuumiza sana. Mengine ya kwaya kwaya haya yatatuumiza mtu wa Mungu, hayo yatatuumiza. Kinachofanya nini tufanye hapa ni tuangalie, tumshike Mungu ambaye atakayeweza kutusaidia, Mungu ambaye aliyetuponya. Mimi ninachojua ni nini? Mimi ninachojua ni kwamba ukiupokea kweli ufalme wa Mungu, hapana ukuache jinsi ulivyokuwa. Can you imagine mwanamke aliyekuwa kahaba alipokwenda toka kutana na Yesu alibadilika. Sasa wewe unayesema umempokea huyu hutaki kubadilika. Tunawajua watu ambao walipiga bangi kweli, kina Kamanda Robati walipiga bangi za kutosha, lakini walipokutana na ufalme ambao haushindwi. Yaani unaposema kwamba mimi Mungu atanibadilisha baadaye, ujue hujampokea wewe. Hujampokea. Ufalme usioweza kushindwa ndio ufalme wa Mungu ambaye tunamtumikia sisi, ambaye alitutoa sisi kwenye tabia nyingi chafu. Yaani alifanya tu kuingia ndani yetu. Mungu kabisa akiingia ndani yako, kitu cha kwanza anachoshughulika nacho ni kukuondolea taka zote ambazo zilikuwa zinakutesa. Ndio maana umeambiwa kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa ni mapya. Ya kale yatakayopita ni gani? Au ya kale hayapiti katika ulimwengu wa roho. Ya kale yanapita kwa watu kukutizama, wanasema fulani alikuwa akivaa hivi, lakini baada ya wokovu huyo amekuwa hivi. Fulani alikuwa na tabia hii, baada ya wokovu amekuwa hivi. Hayo ndio maana ya kale yamepita. Lakini nyie na mkisomea ya kale yamepita ni ya kwenye Biblia tu, ya kale yamepita. Bado mzinzi, bado unajichua, bado wewe una kiburi, bado unatukana.
Hayo yote ni kwa sababu tumepokea Kristo feki, lakini Kristo original anatufanya tuwe ni watu ambao tutaishi maisha ambayo yataonekana kuwa ya tofauti na yale ambayo tuliyaishi zamani. Mtu Mungu, mpokee Yesu ambaye atakuchukulia mizigo wakati utakapokuwa uwezi. Pokee Yesu ambaye atakaye kusaidia. Tumemuona akiwasaidia wengi, tumemuona kinachotuuzi wengi. Tumeamini katika dini za baba zetu, hatutaki kuamini katika uelekeo na maelekezo ya kimungu. Ndugu, tumemwona Mungu anayebadilisha watu, yaani Mungu ambaye ametutengenezea shuhuda kubwa kubwa. Kwa hiyo sina mengi, mtu wa Mungu, nilitaka tu nje nikukumbusha kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme usioshindwa, na ufalme ni ule uwezo wa kuendesha mambo hapa duniani. Yaani sisi hatuendi kupokea mbinguni, tunauanzia hapa hapa, tunauanzia kushughulikia hapa hapa, tuwe kwanza na amani hapa, alafu baadaye twende tukapate hiyo raha ya milele ambayo nyewe mnaisema. Yesu sana. Kwa hiyo sina mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu haja. Maranatha.